Chimbuko la wimbo How Great Thou Art, Bwana Mungu nashangaa kabisa, lilianzia nchini Sweden. Hata hivyo, wimbo huu haukuandikwa kama wimbo mmoja kwa wakati mmoja. Ni mchanganyiko wa uzoefu wa watu wawili tofauti katika vipindi viwili tofauti. Carl Boberg mwaka 1885 na Stuart K. Hine mwaka 1930. Carl Boberg alikuwa mwana wa seremala nchini Sweden. Kabla ya kuwa kiongozi mkubwa wa kidini na mwanasiasa, mbunge, alikuwa kijana aliyejawa na kiu ya kumjua Mungu kupitia asili. Siku aliyoandika wimbo huu, Boberg alikuwa na umri wa miaka 26 tu. Alikuwa akitoka kanisani kusini mwa Sweden wakati dhoruba ya kutisha ilipoanza. Lakini badala ya kuogopa, Boberg aliona ukuu wa Mungu katika kishindo cha radi. Alipofika nyumbani na kufungua dirisha, aliona ziwa likiwa limetulia kama kioo na kusikia ndege wakiimba kama malaika. Tukio hilo lilimfanya aandike shairi ambalo hakujua lingekuja kuwa wimbo maarufu. Aliwahi kuhudumu kama mhariri wa gazeti la Kikristo kwa miaka 30 na baadaye akawa mjumbe wa baraza la Seneti la Sweden. Licha ya vyeo vyake, moyo wake ulibaki kuwa wa mshairi aliyependa kutafakari ukuu wa Mungu. Stuart Hine yeye alikuwa misionari Mwingereza mwenye moyo wa ujasiri aliyewahi kupigana katika Vita Kuu ya Kwanza ya Dunia kabla ya kuamua kuwa mwanajeshi wa Yesu Kristo. Hine alikuwa akihubiri Injili katika milima ya Carpathian nchini Ukraine miaka ya 1930. Wakati mmoja alilazimika kutembea maili nyingi kupitia dhoruba kali milimani. Alipofika kwenye kijiji kimoja, alisikia wanakijiji wakiimba shairi la Boberg lililotafsiriwa kwa Kirusi. Hine hakutosheka na tafsiri tu, aliongeza maisha yake ndani ya wimbo huo. Wakati akiwa Ukraine, aliona watu wakitubu kwa machozi, jambo lililomfanya aandike ubeti wa tatu. And when I think that God, his son not sparing. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao. Baada ya kurejea Uingereza kufuatia Vita Kuu ya Pili, alikutana na wakimbizi kutoka Poland ambao walikuwa na hamu ya kurudi nyumbani. Hiyo ilimfanya aandike ubeti wa nne kuhusu tumaini la mbinguni. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni. Jambo la kushangaza, Carl Boberg alikufa mwaka 1940 bila kujua kuwa shairi lake lilikuwa limefika Ukraine na kutafsiriwa na Stuart Hine kuwa wimbo ambao ungetikisa dunia nzima miaka 10 baadaye. Hii inatufundisha kuwa Mungu anaweza kutumia mbegu unayopanda leo kulisha ulimwengu hata baada ya wewe kuondoka. Wimbo huu unatutafakarisha katika teolojia ya uumbaji, yaani viumbe vyote, hata vile vinavyoonekana kuwa hatari au katili, viko chini ya mamlaka ya Muumba na vina wajibu wa kumtukuza. Tunaposoma habari za The Song of the Three Holy Children, tunaona kuwa Shadrak, Meshaki na Abednego walipowekwa kwenye tanuru hawakupiga kelele za maumivu, bali waliimba utenzi wa sifa. Katika shairi lao waliuamrisha moto, baridi, joto, radi na mawingu kumsifu Bwana. Kama vile akina Shadrak walivyoona moto haukuwa adui yao, bali ulikuwa chombo cha kuonyesha utukufu wa Mungu, Carl Boberg naye aliona radi na ngurumo si kama tishio la kifo, bali kama sauti ya Mungu ikitangaza uwezo wake. Akina Shadrak walijua Mungu ni mkuu kuliko moto wa Nebukadreza. Boberg naye aliposikia radi ikipasua anga la Sweden, hakukimbia kujificha uvunguni kwa hofu ya kufa. Badala yake, roho yake ilipiga kelele, How great thou art! Watesi wako wanapokutupa katika mateso yanayoweza kuua mwili wako, iwe katika moto, magerezani au misitu hatarishi, wewe imba, Bwana Mungu, Nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo. Ingawa wimbo huu uliandikwa zamani, umejulikana ulimwenguni kote baada ya kuimbwa na George Beverly Shea katika mikutano ya Injili ya Billy Graham mwaka 1957 huko New York, ambapo uliimbwa mara 99 katika kipindi cha mikutano hiyo. Katika kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu, wimbo huu unapatikana katika namba 391.